Unajua sasa hivi tuna MANABII. Haleluya! Sasa hivi tuna MANABII. Kuna MANABII wanainuka, wanasema kwa niaba ya ofisi ya Mungu, wanazungumza mambo mengi sana, wanaitwa MANABII. Wengine wanajiita ni mitume, wengine wanajiita majina mazito, ili mradi tu ukilisikia lile jina basi ujue ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Haleluya! Sasa huyu ukisoma katika ofisi ya MANABII, ukisoma katika ofisi ya MANABII, neno nabii ni mtu aliyekuwa akizungumza kwa niaba ya Mungu kipindi hicho. Haleluya! Ni mtu ambaye Mungu alimpa maelekezo, halafu yule mtu aliyachukua hayo maelekezo akayapeleka kwa walengwa sawa sawa na vile ambavyo Mungu alitaka wale walengwa wapate kujua nini Mungu anataka wafanye, watekeleze au wachukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yalifanyika kwa sababu neno la Mungu lilikuwa halijatolewa, lilikuwa halijaandikwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatumia watu, anazungumza nao. Walikuwepo MANABII wengi. Ukisoma katika Biblia utakuta MANABII ambao Mungu aliwatumia sana, walikuwa na jumbe nyingi sana, lakini jumbe nyingi zilikuwa zimejaa upendo wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ulijaa mawazo ya kimungu ndani yake juu ya mwanadamu. Wakati wote Mungu alipozungumza alikuwa anataka kulionya taifa, lakini baada ya kulionya alionyesha kusudi au upendo aliokuwa nao kwa ajili ya taifa. Maana mpango wa Mungu, kila nafsi inayopumua ipate kuifikia toba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuweza kutoa unabii ya kwamba kuna roho za mauti, sijui kuna makaburi manne yamejipanga, oh, sijui kuna mtu jina lake limeanza na herufi M, sijui jina, kuna mtu amezaliwa mwezi wa pili. Hayo hayakuhusika na Mungu na wala hutayaona kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Nenda kwenye MANABII wakubwa, nenda kwenye MANABII wadogo, hautakuta habari za miezi, hautakuta habari za makaburi, hautakuta si babu yako anakuroga, hautakuta si bibi yako ni mchawi, hautakuta si una maroho si ya nani nani, hautakuta si vitu vya namna gani. Ndio maana naweza nikasema MANABII wote tulionao sasa hivi ni MANABII fake. Haleluya, haleluya. Haijalishi uko hapa we ni nabii, nataka nikusaidie jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hawa MANABII wanaoinuka inuka wanasema sijui unalala, sijui unaota, sijui unakimbizwa na nyani, sio hayo ni mandoto tu. Haleluya. Sio unaota makaburi yasiyo ya kufuata. Sikia, kama unawaza mafisi utawaona fisi kwenye ndoto. Kama unawaza kufa kufa, tegemea kuona makaburi kwenye ndoto. Kama unawaza ukata tamaa, tegemea hata unaota unakufa kwenye ndoto. Maana ya ujazayo mtu hayo ndio yanamtoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nabii Isaya alikuwa ni kinywa cha Mungu kwa ajili ya taifa, na aliinuliwa kwa ajili ya mambo mawili tu: kulieleza taifa juu ya uovu na kuliasa taifa liweze kurudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu ya taifa la Yuda, ya kwamba wanapoacha kutubu, maana yake watakuja kuchukuliwa, watapelekwa utumwani tena Babeli, wakateseke miaka ya kutosha huko. Kwa hiyo Mungu asingewachukua bila kuwaletea